Kolo aulize kwa sababu
Kubwa, wacha kidogo tu. Nimepiga picha kubwa sahii, naonyesha tu sahi sahi kidogo.
So did he change his name jana akiwa kwa live yako?
Ah, ah, Sonke tulia. Tulia Sonke.
Alikuwa anaitwa
No, he didn't change.
Tulia Sonke. Tulia Sonke.
He didn't change the name. Ah, ndo hii. Hiyo hizi ndo screenshots alinitumia yake na Kolo.
Tulia. Aya, panua, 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 panua. Panua. Aya, Cinderella chukua.
Okay, so what is the issue? I will tell you. Go ahead. I think this is Collins Naskama. So, okay, I don't know whether you are aware of what I'm about to say, but just know that nothing is above fixing and nobody is perfect. What is the issue? I'm Emperor, like I said, there is an issue we had with your wife, Liz. Are you aware of that?
Can I go on again? Bado kuna screenshots zingine.
What? Oh yeah, what is it?
Niendelee?
Yes.
Ngoja amalize hii. Ngoja afike
Okay.
I will tell you.
hapo chini.
I will tell you, but I feel like it will be better for her to explain it to you. What happened between her with a stranger yesterday? Then endelea tuoni anything?
Ah, kuna ingi, wacha naendelea kidogo tu. Ah, ndo ingine
Panua, panua baba, panua kabisa, panua.
Okay, I think this was the first one. Hi, good morning, Mr. Collins.
kidogo tu Gigi.
Okay, Don King, we want your conversation with this person. So my conversation
Yeah, this is Collins and the scammer.
Sasa simunipeleke na mtaratara.
tumesoma zote.
This is what the guys did. Umejua sasa mwelewi. This is what the guy did.
Okay, why are you displaying what I chatted with the person na tumesoma zote kwa live yangu? We want to know your chat and him.
Umejua sasa this is how he started chatting me. This is how he started chatting me. Unaelewa moja sasa nyinyi utataka.
Okay, hebu tueleze.
This is how he started chatting me.
Yes, tueleze.
Sasa simunimusikize. This is how he started chatting me.
Okay.
Alianza kuniwevia. After kuniwevia akatumia screenshot yake na Kolo. Unaelewa?
Okay.
Hii screenshot nikipanua hapa mwezi soma, but nilipanua kwa DM au ndio hata mnaweza soma.
Okay.
Unaelewa? But niliguza ndo nikachukua picha. So after him sending me his screenshots na Kolo, this was my conversation with him. Wacha niwaonyeshe.
Okay.
Aha, ndo hii hapa hivi kidogo. Haya, ndo hii. This is now my conversation with him after the screenshots. Eh? Ah, what is this?
When was that? When was that?
This is yesterday bana. So uko na macho, hiyo macho yako kubwa yote huwezi ona hata hapa imeandikwa yesterday.
Uh-huh.
Ama uko na shida ama you have a short eyesight.
Hi. Aya, sasa this is Don King and huyo scammer. Hi, Don King akasema hello.
Yes.
Bro, Kolo is mad. Send me your number, we talk. I'm ready to talk now. I need your WhatsApp number.
I went ahead kupeana haraka sana.
All right.
Ah, wacha nipeane zingine bado.
Ngoja.
Aya, wait, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Oh, bado hujamaliza?
Guys, ngojeni kidogo niulize swali.
Niendelee ama nisiendelee?
Ngoja kidogo utaendelea bro. Pole pole. Kama hujapata
Aya,
Wait right there.
hujasema.
wacha ni mute.
Guys, I have a question. This is a scammer. He's inboxing Don King on a very friendly basis. Bro, Kolo is mad at me.
Yeah. Kolo is mad. Thank you.
I want us to understand that. Bro, Kolo is mad at me.
It sounds like wako familiar.
If yes,
They know each other.
Sio
They
that is a friendly
mad at
know each other.
You guys
you.
They
conversation.
sound like you have some sort of familiarity.
know each other. They know each other
Of course, yes, because this is a
He's
so well.
person,
very comfortable.
this person is very comfortable inboxing this man at bro, Kolo is mad at me. Okay? Anyway, continue.
Aya, sawa.
Hapana Kolo.
Before I continue, before I continue, if you feel this guy knows me, what then that happens to be a criminal case. Go report me to the nearest police station.
Say that we just said what we said. We did
Don King, Don
Oh
not say that.
King.
no, don't don't be coming.
No, mi utanitisha Kolo. Mi
Mimi sasa
Don't be rude.
utanitisha.
nimekutisha nini? Don King
Ah,
Don, mbona
hapa hivi.
mnataka nini tena?
No, no, wait, wait, wait,
umuuliza
Ah, guys, wawacheni na
wait.
why is he
yeye.
Ah, ah, Kolo
mad?
Ah.
unaharibu.
No access, no.
Kolo unaharibu.
Don King knows very well. Don King knows very well. Hizo ni chat zake. Don ndio walifanya hizi vitu, huyu mtu akakuja akatext Liz na that foreign number. Don King knows I know bana. Si ati ajui najua. Don King anajua mimi najua. Let me tell you why. Let me hold on, I open my WhatsApp with Don King.
Yes.
You guys think mimi ni mjinga? Sikuwangi mjinga sana.
Widadi mnafikiri Don anatubeba ufala hapa.
Kolo, mimi bado
Tulia.
I think so.
naweza kusema hakuna news za Liz pale nje. Hakuna news za Liz.
Bana ne, tulia bro, Very Black. Very Black, whatever is here you don't understand.
Yes.
Okay?
Okay, sawa.
Yes, bro. So this is my conversation with Don King. Okay? Haya. Ilianza na stori za wamama, nikimwambia amewekwa na wamama left, right and center. Tulieni tu. I want to show you where ilianza. Hapa. Haya. Mimi na nani huyu? Hii live ilikuwa mimi na Mali Safi.
Okay.
So let me ask you, if I take action on you, will you blame me? Ama huwa mnadhani everyone is a joke? That is, hiyo siku tukiwa na Mali Safi, Mali Safi akisema Don King ameweka na wamama. Tulieni tu. Haya. I asked you yesterday. You said haukusema anything. You think you'll mess up with my name like Nyakwar? So now you are very busy to respond to the allegation you made. And when you are making those allegations, you are not right. You are not busy, right? I have enabled you long, sijui nini nini, let us meet in court, threat za kawaida za wanaume. Okay? Ikaendelea. Tulieni tu. At you, I have warned you many times to stop denting my name without any evidence, but it's like you will never listen. I gave you last warning, other blah, blah, blah. Let us see how TikTok will help you this time round. Okay? Tulieni tu.
Wow.
Unanisikia vizuri? Haya. Nikamtumia video yeye akinitusi. Yeye akinitusi. Okay? Tulia.
Kama za kina Kolo, vijana wenye kuwa wamekosa heshima. You see,
That is Don King now addressing me. Sijui huyu ni blogger mgani alipost TikTok T Kenya. Okay? Wacha tuendelee. Haya, nikamuuliza huyu si ni wewe, usiniletee ujinga. Akaniambia hiyo ujinga ndio utapata tu. Okay? That is Don King. Haya. Don King akaniambia this is not a defamation. Mara oh, you are once arrested for defaming one publicly, you'll produce evidence na kadhalika na kadhalika. Nikamwambia aje?
Don King, nimesema wachana na mimi. Nimesema aje, do what you want to do, bro. Sawa sawa? Yeah. Wewe fanya tu unataka kufanya. Wacha kushinda umenitext. Wachana nayo, leave it bana. Leave it. Enda DPP chukua barua, enda OCPD chukua barua. Wewe ndio ufanye vitu unataka kufanya. Wachana na mimi. Wewe una discuss kwa live yako nikikutaja jina na niletea nyofu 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 mingi kwa live yangu. Nonsense. Wewe ndio ufanye kile unataka kufanya, unanipigia.
Haya, sikizeni tu, something must be adding up. Haya. Nikamwambia good day, nikamblock. Nikamblock. Okay?
Yeah.
Kumblock akaitumia hii kitu, sijui kama niliwahi sikia. Hii ni ile siku ya King Master sasa. Ni one block siku alikuwa na evidence za King Master amewekwa na wamama. Don King atakangi mtu awekwe, anataka yeye ndiye awekwe. That is the problem with him. So, alinitumia voice note ya King Master akiongea na mumamaz wake. Sasa sijui alitoa hiyo voice note ya King Master wapi. This is King Master actually.
Supporter. And that's what I know. Mimi ni mtu mwenye nimeishi na yeye, I know the character.
It's okay. Wacha tuzila, but don't like, as long as she's not doing anything to you, like anafanya juu yake maisha yake, si ni sawa tu, bora msitukanane.
So this one hata nilimuuliza kwa live, bro, hii conversation ya King Master na mama wake umetoa wapi? How did this woman or how did King Master send you this conversation?
I think hapa alikutumia akiwa hajavaa bra. Wanaume wazima mna twende nalo Collins.
Aya, tuendelee, tulia kwanza, tulia.
Okay.
Akanitumia hii pia. Tukiwa tu live obvious because people were demanding send to Collo. Send to Collo. Aya. Kufika hapa just before nitumie hizi video leo, wale wanasema video ziko. Sasa let me bring it to your attention. The Berry Black, where are you? Wewe unasema video ziko, let me bring to your attention that you know nothing about this case.
I'm here, I'm here, I'm here. Following.
Wale wanasema video ziko, you know nothing about this case. So hapa Don King akaniambia Collo, nataka I plan how we will expose all this, all this. Nyako ketho ne King Master marach sana. Mi nikamwambia sure. Leo nikamwambia nitumie hiyo video.
Hebu translate hapo marachi sana hapo.
Aliniambia Collo, nataka how I plan marach sana. Huyu dem anaharibia King Master. So huyu dem, huyu alinitumia.
Ah, okay. Ah, okay.
Hii yote, hii time yote nilikuwa live guys, you can remember when people were forcing me to send.
Hiyo sauti ni ya best yangu inaitwa Miss Dawan.
Okay? So this is what Don King
Sio Mr. One we mulikoma.
Yeah.
was sending me. So guys, you always know nakwanga na grudge na Don King. Grudge yenye nakwanga nayo na Don King is because Don King once abused me in his life.
Then I abused him. Nilimwambia aende awekwe na mama kama kawaida because amewekwa na mama. Akakuja kunithreaten inbox sijui na oh sijui OCPD, DPP, okay, na takataka za wanaume.
Before we proceed, I choose to withdraw my statement earlier that there are no nudes. Nimeona. I choose to withdraw. I'm sorry.
It is more than you can imagine. Wewe unacheza kwani mimi naweza kuja kulatchest?
Ndio nilikuwa nakwambia na now I'm fine as a judge I'm finding you to drink three glasses of water now.
I choose to, I've withdrawn. I withdrawn. I'm sorry for that. Nime withdraw. I've withdrawn. I've withdrawn.
Three glasses of water right now. I'm ordering you berry. Three glasses of water now.
Okay, guys, I've been crying here since along. Nikiwaambia this is not a joking matter.
Yes.
Wale wanasema ni mboka ni mboka. It is not a joking matter. Haya.
Colin, Collins, niko na kitu important please.
Sasa hold on. Sasa okay.
Unaona vile umeweka hiyo conversation hapo, alafu hapo kwa today hizo ni video zenye Don amekutumia. Wacha nishuke because this is not the first time naona hizo video. Wacha nishuke na kuja.
Sawa.
Sawa. Tukwa kiti yako tumekuwekea.
So
Sinde.
Things are about to get interesting.
okay,
It's about to go down.
it is very interesting. So Don King told me that he will deal with me because nili reveal TikTok amewekwa na mama.
Yes.
That was a threat, massive threat, a massive threat, a serious threat.
Yes.
It was a massive threat. Don King told me kwa hata message hata kwa call.
Yes.
Then he come, he's the one who's sending you the videos.
He is the same person who has sent me the videos of my wife naked, complete naked.
Dude, dude,
Good thing today is Friday. Tuko job hadi Monday.
What?
dude,
Haya.
Na tuko na nafasi
Nice.
He's the same same person.
kubwa sana. Ni pombe tu.
Kuna kulala.
Ni pombe tu tuambiwe saa 4 ifike tununue.
He's the same same person who called, listen, listen. He's the same same person who called my wife yesterday akimwambia ati wewe usijali, wakiwa na huyo kama
Yes.
akaniambia niko na huyo scammer hapa, wewe usijali, na wapea 10K mambo itakuwa sawa. Don King called my wife kumwambia hivyo,
Ambayo tumesikia saa hizi hapa. Live live.
na mumesikia kwa hii live,
Yes.
Don the Queen.
mnanisikia vizuri?
Yes.
Haya,
Collins, I wish you did not have to unge goja tu aendelee because we could have found so many other things akituonyesha hizo vitu.
Don knows,
Wacha
Yes,
Don knows, he
arudi,
Steve Nice.
knows.
The guy was jumping the conversation.
Atapanda, atapanda, atapanda.
Listen, listen.
wacha apande ajianike mwenyewe.
Yeah, pressure iko hapa, atabidi apande.
He knows what he did. He knows.
Yeah.
Mi vitu nimeuliza Don ni vitu nne. Number one, the TikTok conversation. Na TikTok Don ako na simu mbili. This account hii iko hapa, iko kwa hii hapa. Obvious ako na hii account hapa. Atupeleke kwa TikTok conversation, not screenshot.
Yes.
One chooses to screenshot what he wants us to see.
He was, yes.
Atupeleke kwa TikTok conversation because obviously anamjua, hata tulikuwa na yeye, ako na hiyo simu iko na hizo account kwa simu zote.
Kolo, the initial conversation yenye tulionyeshwa, Don is the one who began the conversation.
Number two.
Who began the conversation?
Did you notice that?
Ingine akarudi
Haya,
He was the one who began the
akasema is the guy that
Sasa hii
conversation.
started.
tunaona ni huo mtu ameanza na kuwave.
Did you notice that?
Yes.
Did you notice?
Alafu Cinderella, Cinderella read that.
The initial conversation, it was Don who began.
He needs to show us
haya,
So Don knows him
ile ile nini
sasa tulia,
person.
ya ameedit.
sasa tulia, tulia, tulia kwanza,
Kuna ile ya video
Okay, tulieni sasa, hebu tusikie.
tulia, tulia, ni washow.
Ehe.
Kwa video yenye Don King amenitumia za huyu mwanamke wangu, hebu angalia venye hiyo namba imeseviwa.
tuone.
Imeseviwa aje? Kolo Expose.
Magda, usome, wewe ndio uko na macho kubwa Magda.
Imeandikwa, let me zoom, tulia nini, I want to zoom it perfectly.
Ana zoom.
Guys, tumeni live nini? Tumeni.
Love emojis guys.
Aha. Imeandikwa Kolo Expose.
Kolo expose.
Sasa Kolo Expose ni nani?
Kolo expose.
Na ameiandika vibaya.
Kolo huyo ni nani?
Huyo ni yeye mwenyewe.
Exposure, exposure, exposure.
Who is Kolo Expose?
Exposure.
It was already in the file.
Now why would Don King save?
It was in file. It was in file. It was in the files. So there are many more others.
It was saved as a file.
Yeah, it's a file. So there are many others
Oh, there is many
Oh yeah.
saved.
more.
Ni kama ametoa kwa
Mumeelewa sasa?
It's a
kompyuta,
Ni file
file.
ametoa kwa
So there are
Oh my
ya
others saved.
kompyuta akaituma kwa simu.
God.
Yes.
Oh my God.
Nimeshikanisha. Kwa hivyo kuna faili ya huyu, faili ya ule, faili
So there are others
Na file
ya ule.
Yes.
saved.
ule.
Hiyo ilikuwa yako imetolewa.
Yeah, exactly.
Mumeelewa sasa?
So it's a file.
hadi ya Big
So there are several
Hey.
Daddy nasikia iko hapo pia.
others.
Ya Big Daddy.
That's a file.
So there's several others.
Hata asonge siko hapo.
Labda tuko na tani yako hapo ndani. Na Pretty Woman, Nazalia ni kufa.
That is why I'm telling you that. That is why I'm telling you that Don King is 102% aware what he did. Okay? He's very aware.
Let me ask you something, Kolo. Kuna hebu pigia Liz umuulize kama kuna kitu kingine waliongea.
Yani
Songee nikiongea nyamazaga bwana. Wewe ni junior lawyer. Sikia, hebu uliza Liz kama kuna kitu ingine ambayo waliongea na yeye ikiendelea.
Aya, kila mtu anyamaze, Rafmuli, kila mtu anyamaze.
Okay, tuendelee.
Mimi nimekuja kusettle hii issue because mimi siwezi jua mtu ameumia na nikuwe na information na ninyamazie. I stand by the truth. Like, I'll say here, I'll say here, na ni hivyo Collins, ukitaka utakuja kuongea na mimi WhatsApp.
Okay.
Collins. Hey, ama nikupigie simu kwanza? Wacha niulize.
Hapana, wewe tuoneshe.
Okay, unaweza nitumia kwanza alafu uongee.
No, wacha nikupigie kwanza bro.
Ni kama anaweza get ahead of it because it's sensitive family matters pia.
Nimejua ni nani guys, relax. Collins, you have displayed saizi conversation ya Don, right?
Mpigie.
Yes.
Wakati ume display conversation ya Don, hapo chini penye ilikuwa inaandika today, si kuna hizo videos? Si ndio?
Yeah.
Na hiyo video si huyo msichana amevaa top ya black na sijui ingine ako na kitu ingine sijui kama ni nini ya white. I watched those, niliona hizo video a few days ago. Ngoja, wacha niangalie date.
Okay.
What?
Hapa hapa. Kolo, si tulete prosecutor hapa asikize hii kesi pia.
You know what? Fuck Netflix.
Ama usikie na yeye.
I'm hooked on this TikTok now.
No, iko tu sawa.
Tuesday. It was on Tuesday, guys.
TikTok is better than Netflix. You.
It was on Tuesdays, guys, and in the process of it was on Tuesday this week, guys.
Fuck Netflix.
Na I will say vile ilifanyika and how I got to see the video. But mimi nilifikiria ni mtu mwingine. Now, Collins, if you can trust me, Steve Nice, tafuta Kate Mwende akuje hapa juu. Kate came here for a reason.
On it, on it, on it.
Nimewambia tafuteni Kate
Acha nipigie
Kate came here for a
kitambo sana.
Kate.
reason. Kate came here for a
Yeah.
Alafu
reason.
Okay.
Aya, wacha
I have been talking
Haya.
nipatafute Kate.
about this the entire life.
Haya, Steve, mtafute, mtafute, mtafute.
I've been saying Kate apande hapa juu. I don't know why. I don't know why mlishukisha Kate. By the way, Kolo, you made a
no,
Yeah,
mistake with Kate.
no, hakusimama, hakuwa na
you made a very big mistake.
I kept saying
network, alishuka.
No, ni Kolo alimtoa.
I kept saying Kate alikuwa kae hapa juu.
Ah, hakuwa na network.
Hakuwa na
She
Hakuwa na okay.
network.
has something to say.
Mi aliniambia nipandishe na nikamwambia siko mod.
Yeah, Kate had
Alafu
Mpigie, mpigie Steve.
something important to say. Haki ya Mungu, I'm certain of that. Kate had something to say and it was important.
aya,
I don't know who alimshukisha.
yeah. Alitype kitu hapa.
Kolo ni ulimshukisha. Kolo ni ulishukisha Kate wewe.
No, hakumshukisha, hakuwa na network.
Really?
Ali nini?
Because mimi niliona ukienda kwa screen hivi.
Alipanda na akashuka.
Hata mimi niliona akiguza screen kafikiria ni yeye amemtoa.
Yeah, Kolo alienda kwa screen hivi.
Hapana. No, she didn't have
We, Raf uliona?
Eh,
network.
Kolo alienda kwa screen.
niliona.
Alienda kwa screen hivi tuliona.
Aya, kidogo tu,
Screen.
Kate, hey, Kate has something important to say about the matter.
kidogo Kate akikuja. Yes, she does.
And she knows.
She does, guys.
Shika simu yangu. Shika simu yangu Collins.
Wacha explain. Wacha explain.
100% she knows.
Collins, shika simu yangu.
Haya.
Aya, wacha Collins ashike simu, alafu let me tell you guys. So jana if you saw nani?
Steve amesema fuck Netflix.
So Zidadi,
Fuck Netflix, guys.
Yo.
Kate is on the Kate is ETA in 1 minute.
jana usiku, all right. Jana usiku Collins akinini akitusomea hizo ma conversation. Unajua Don jana alikuwa kwa kitanda, ni kama there was nothing happening. Yani ni kama alikuwa na enjoy what is going on. You know me, I read his body language. Kitu tu iliniambia kuna kitu mbaya na hawa watu.
We are body language leader.
Something I ehe. You know you can read that. You need to see how he was. Aki ya Mungu, kama mnakumbuka. Kwanza ni kama alikuwa amelala kwa kitanda, anachekesha tu hao watu wake, like just saying stuff. I'm like, wait a minute.
He was enjoying it.
He was enjoying it.
Alikuwa na t-shirt ya black na alikuwa hana kofia, si ndio?
Eh, ya black. Kwanza mimi nilimuona nikafikiria ni jamaa mwingine. Sijui kwanza aliniconfuse na jamaa mwingine.
Na kitanda ilikuwa
Na katakundu ya pink, na katakundu ya pink.
Ah, sijui kama alikuwa na katakundu but
No, no, no. Kitanda ilikuwa ya brown hivi, kuna ka kitu hivi, ile vitanda za zamani. I think I saw that.
We, so me when I saw that I was like, wait a minute, mbona huyu jamaa ako so comfortable?
Aya, Kate akiingia hapa atapumzikiwa na Chinedu, alafu tutapandisha Chinedu baadaye, si ndio?
Kwa sababu chini ulikataa Ulikataa kwenda nini?
Ndio huyo Kate, thank you. Aya.
Ulikataa kwenda shule, kazi yako ni kupika nini chapati.
Guys, Kate asiongee kidogo tu, Kate asiongee dakika moja.
Yeah.
Okay.
Because we need a judge pia yeye.
Yeah, we need Sinde hapa juu.
Yeah. I can drop for her, mimi naweza drop.
Na please Kate ashukishwe.
No. Acha
Tulia kabisa wewe.
Mtu asiguze Kate. Kate akae hapa na aongee. Asiguzwe.
Yeah.
Akae hapa na aongee pole pole tu.
Pole pole, yes. Tunapeleka mwendo wa aste aste.
Yeah, asiguzwe.
Mwendo wa aste aste.
So Kolo, ambia your moderators wasimguze.
Ya mguzi.
Please.
Haya, Sinde apande hapa juu ndo haya Kete nani ameshuka?
I think
Nani ameshuka?
Muli na huku wa moderators unashikishwa we, hebu nyamaza.
Tunyamaze tusishukishwe.
Wewe kumania zako moderator ni Steve Nice. Unanishukisha mimi ndo judge mkubwa hapa.
Mi si mi hata mi nilikuwa nashinda.
Ni umbwa gani hiyo imeshukisha?
It's not me. I would never do that, bro.
Imenionyesha moderator hapa.
It's not me. Mi nakushukisha kwa nini, bro? Si uko hapa hivi. I would never do that. Why would I do that? Hata nani mtampandisha.
Yaani wewe umbwa uko moderator hapo unashukisha jaji mkuu. Tuharibu hiki kipindi.
There you go. Nimewapani sijui nani amewadrop.
Yaani mimi kama Berry mnaangusha matako zangu chini.
Anashukisha watu bwana. Wanaangusha nini? Moderator anaangusha nini?
Tell these people bana. I am important bwana.
Hapo sisi ndio kusema ghasia hizi hatujalala.
Matako zangu zinaanguka chini kwa floor. Yawa.
Ati I'm important bwana.
Matako zangu kwa floor. Matako zinapasuka kwa floor.
Hatujalala hapa bwana. Olundi.
At my age, at my age.
Aya, ni hivyo mmerudi chini.
Unatushukisha kama nani?
We are sorry.
Ghasia nyinyi.
Yeah.
At my age.
We are sorry, your honorable.
Spinal cord. Spinal cord.
Pandisha Cinderella sasa na nani?
Hebu mkome bana. Hebu mnikome. Hebu mnikome bana.
Collins, are you back with us ama you still in the phone? Okay. Sawa.
Sasa tuendelee. Haya, tupandishie Keti yako hapo.
Haya.
Keti uko hapo?
Kate ako poa.
Yetu uko juu.
Okay, Keti. Ikala hapa uwe ikalende wiwe moyo kabisa. Ninakuba ni kuprotect. Thank you. Cinderella sasa.
Cinderella anaongea na Collins, so wait amalize.
Okay, wacha tuendelee pole pole. Kate, tusalimiane kwa juu. Hi cousin.
Tumshikie hiyo kiti yake. Akae hapo.
Hi cousin.
Hi, cousin.
How are you? Wiwi hata
Yes, I'm good.
una kuniwa ngumi hapa?
Akidhui.
Oh, pole. Collins go ready tuambie.
Aje Truth Watchdog.
Haya, Blackberry salimia Kate.
Nyinyi salamu wekeni na huko tusikize Truth Watchdog. Hi Truth Watchdog.
Ah, Truth Watchdog pia aweza kuwa hata yuko kwa hiyo deal wewe.
Kate mambo, we ngojeni kidogo nisalimie Kate bana. Watchdog. Unajua, hey, we, TWD huyo ni Kate ni aje?
Poa sana.
Meanwhile, congratulations. Nimeanzia hapo kwanza.
Thank you.
And I'm happy that you are glowing lately. I'm happy for you. Sasa come sister. Aya, twende nalo. Tupatie, twende nalo kenye unajua, what do you know about this issue?
Chukua Truth Watchdog, chukua microphone usalimia dakika moja mbili.
Twende nalo.
No, msianze before. Wacha Collins amalizane ya kwamba.
Tunangojea kusalimia tu peke yake.
Oh, kusalimiana, yes. Okay.
Peke yake, si tunangojea nani wamalize pale ndio wasimame pande hapa. Truth Watchdog.
Yes, habari zenu wote.
Oriana, Oriana baba. Poa.
Yes, mmeambiwa ni salamu fupi, alafu tunafunga mdomo.
Yes, kabisa. Na uchunge kiti.
Aya guys, sasa guys, hold on.
Sawa.
Hold on.
Okay.
Hakuna yale yanatendekanga bila ukweli. So I have found finally known who exposed these videos, who called her, who is the owner of this account and everything. Before I talk, I want Kate to talk. Then immediately Cinderella apandishwe hapa. It is a coincidence, and that's why, guys, God, when God is on your side, you will never lose it. It is a coincidence that happened when this person called Cinderella and sent a screenshot of Uchiza Kate. He sent a
Hey, chini.
Oh, ewo, twende nalo, twende.
Oh shit.
Guys, mute.
He sent a wrong screenshot.
Haki ya Mungu, thank God.
Tulia, tulia.
I thank God for that. Thank God.
Tulia, tulia wewe. Baby, tulia.
Calm down, calm down, calm down, calm down.
Calm down, calm down. Calm your titties.
Karam, karam.
It is the same Tuesday that he was demanding for 45,000 from Liz. He sent a screenshot with Liz amevaa hiyo nguo ya black juu. Hiyo venye mumeona venye nimewaonyesha.
Yes.
Sasa satanically Cinderella has the same screenshot. She never bothered to open because she thought ni Kate ya ukweli. Only for her to see it here. Ati haya. So this was your wife, kumbe sio Kate. Let Kate speak. We will take it over. Cinderella pewe kiti haraka haraka. She has a lot to explain here. Kate, continue.
Perfect.
Mike.
Perfect.
And please, can somebody, for the purposes of this thing, record for me this live? Alafu nitumie.
Okay.
Endelea.
Steve, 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 Steve.
Chezeni kama nyinyi bloggers.
Steve.
Wakuna bloggers.
No, Steve, Steve, Steve can do that.
Kina Kushu wako hapa, kina Melanie wote wako hapa.
I'll record it for you, but
Kina Labi wako hapa wote.
Yeah, he's recording.
Haya.
Automatically.
Kate, continue.
Automatic.
Kate, continue. Chukua microphone, Kate.
Okay. Sasa mi nitasema nini? I hope you all are good.
Not.
Mimi story yangu ya nudes ilikuwanga hapa na nilisemanga about nudes and everything. So about kutuma nudes, mwenye alikuwa na nudes zangu alitumia mtu akifikiria ni mimi ndo alikuwa anatumana zangu. Yeah, that's it.
We need transparency and accountability. Nena kila kitu chonde.
Who was that? Who had your videos or news?
Who was that? Yes.
Nudes zangu zilikuwa na ex wangu.
Ambaye ni Peter Kioi.
Yeah.
Okay. Na akatumia nani?
Cinderella akuja aseme, akuja ongee.
Okay. Cinderella, chukua microphone moja kwa moja.
Aya, sawa. Kate, thank you. So guys, I want to expand Cinderella for a reason.
Okay.
I want you to listen carefully to the coincidence. Carefully.
Thank you so much for the platform. Watu 7000 kwanza naanza na kuaddress Diana Ross. She's lying that mimi ndio niko na nudes za bibi ya Kolo. For the 100th time you are wrong. You know nothing, you're not wise. Let me go straight to the point. Na mimi ni mtu mwenye whatever truth I know, sitaki kujua kama nitatukanwa, nitacharazwa, I'll say it vile iko. It was on like a few weeks ago, Uskama alikuja na account inaitwa Dominic's THFGX5. Akanichat, akaniambia anani like sijui is from sijui Dominican Republic ama sijui wapi. Nikampea namba, nikamwambia kama anataka namba yangu before nimpe akuja nirushie lion kwa live yangu. Juu nilifika kwa profile yake nikapata kona magari kubwa, so mimi kama maskini nikamwambia arushe lion ine kwa live yangu, alafu ndio nitampea namba yangu kwa DM.
Ah, bwana nyamaza Berry Black. Let us
Network yako Berry, chill, si tunasikia.
Yeah, nikamwambia atanipea lions.
Tunasikia chill.
So wakati tuliongea na yeye tuka exchange number, akakuja na hiyo namba ya 44, akajaribu kuni video call, lakini alikuwa anashikanisha simu. Hii simu moja inashikanisha hii simu ingine, alafu hiyo video unaona sauti yake ananiongelesha, lakini lips za hiyo video imepitana. Nikamwambia mimi ni mwise, unaelewa? So after that hiyo story ikaisha, akaanza kuuliza news, nikamwambia hiyo story, nikamwambia mimi siwezi kutumia anything, I don't know you from anywhere. Story ikaisha kabisa. Sijui kama mmenipata paka hapo.
Tuko sawa.
On Tuesday this week, guess what? For the first time, cause mimi na Peter Kioi hatujaiongea kupendana ama kukatiana. Peter Kioi alikuja kwa DM yangu. Na Peter Kioi wakati alikuja kwa DM yangu, akakuja na ile video nimepost nimevaa yellow. Wakati alikuja akaona hiyo video nimevaa yellow, akanitumia kama emoji akicomment kwa hiyo video. Nikamwambia hivi, okay, tukaongea tu, nikamwambia me I think you are a good guy. Juu sioni vile Kate ameendea Big Daddy, you know, like Big Daddy and you, you know. Nikacholo tuka exchange number. At first alikuwa ananitumia namba, but nikiweka hizo namba kwa WhatsApp simpati, mpaka namwambia ni wewe. Nikiangalia namba iko kwa profile yake, I was not so sure huyo ni Peter Kioi, but tulikuwa tushaiongea before. So niliangalia previous nini, tulikuwa tunaongelea kesi fulani, nikajua ni yeye. Akanitumia namba finally, zikuwa zinaingia namba 3, then akaniambia nimpe namba yangu. Nikampea namba yangu. After nimempea namba yangu akakuja WhatsApp. Kukuja WhatsApp, Peter Kioi alikuwa anani video call, hakuwa amevaa shati, alikuwa na trouser.
Ananiambia mimi ninyonge na yeye. Nikamwambia Peter, mi labda nikupe Muganda, kuna Mganda mwingine ananifanyia kazi kwa Wine and Spirit, ni mweupe vile unapenda. So huyo nakupea.
Twende polepole kabisa, twende polepole, twende polepole, twende polepole tu.
Okay.
Ralph Muli, wenye chilini.
Relax. Tulia wewe.
Nikamwambia huyo Mganda labda nikupea, akasema yeye hataki mtu yoyote, yeye anataka Cinderella.
Endelea.
Haya tu, vile ali video call akaniambia hebu nionyeshe matako, nikasimama nikamwonyesha booty short. Akaniambia no, vaa towel at least kama hutaki kukua naked. I'm like mi
So Peter Kioi alikuvideo call akitaka kumwonyesha matako.
Anataka ni nyonge na yeye. Unajua sasa hapo si wewe unajua utaweza rekodiwa. Na mimi sijazoea kunyonga na TikTokers, mimi unyonga na wazungu peke yake. So I was like, ah, mi siwezi kuonesha nini. Ah, akaniambia kwani unakuanga kweli unakuanga na hiyo shape, unakuanga na hiyo shape. Nikamwambia acha nikuoneshe rasa. Nikamwonyesha tu rasa, nilikuwa nimevaa hiyo short yangu, mi upenda kunini kudance nayo. Sisi iko kwa TikTok, si ya kuficha. So guys, kenye ilifanyika ni after nimemwonyesha hiyo short, si akasema nivae towel, nikakataa. Akaingia kwa kitanda akasema kwenda kabisa, we ni useless. Unajua vile anaongeanga. Nikamwambia mi naye sinyongangi, unaelewa? After that tukawa tunaongelea huyu Kate. Okay. Na Collins umesikia wakati umeonyesha hiyo screenshot, nimekwambia I've seen these videos before. You understand? So wakati tulikuwa tunaongelea Kate, nikamwambia Kate na
Who dropped her?
Oh, mayo Be back.
TikTok, TikTok, TikTok.
Hapana, ni TikTok.
Nani ameenda wapi?
Guys, hold on, hold on.
TikTok. Atapanda.
Can you guys hold on? Okay. TikTok dropped her.
Okay.
So I want us to send love emojis at the same time. Peter Kioi alipigia Kate wakitaka kunyonga. Okay?
Si Kate, si Kate.
Alipigia
Judge.
Cinderella.
Cinderella.
Cinderella wakitaka kunyonga. Cinderella akakataa, Peter akakasirika. Sasa point yenye huyu anafaa ongee ni alisema eti wewe kwenda, hata niko na video za uchi za nani, za Kate. Peter accidentally akatuma wrong screenshot, akatuma screenshot ya video za Liz. Akatuma
Umepata hizo video, umepata hizo chats kutoka kwa judge?
Amesema ananitumia. So listen how judge got this video.
This is interesting. This is interesting.
Sasa unaona hii video nimewaonyesha hivi.
Yeah.
Let me show you again.
Tuoneshe.
Wow.
Naona mtuhumiwa ameshaingia hapa kwa hiyo information.
Hii video nimewaonyesha hivi.
Interesting.
So hizi video za Liz, moja inakaa hivi. Nimeonyesha venye Don King amenitumia what he has. Inakaa hivi. Umeona hivyo? Sasa Cinderella akaona exactly the same picture.
Yeah. Naam.
Akaniambia Kolo, ebu mulika tena hapo. That picture inakaa familiar na yenye niliona pahali.
Yes.
Ndio akashuka akaniambia Kolo, Peter Kioi alinitumia screenshot yenye kuna exactly the same appearance. Umejua pale kwa videos hata kama alituma za Kate, za Liz zilikuja zikakata nusu because umejua venye images zilikuwa.
Ndio Mondi.
There is one image after another. Mnanielewa?
Yes.
Sasa ndio akaona hizi video nani amenitumia. Anaitwa nani?
Don.
Anaitwa nani?
Don ama
Don King amenitumia.
Yes.
Sasa wacha Cinderella aendelee.
Aya, weka Cinderella.
Yes, wacha niendelee. So tukiongelea story ya Kate, Peter akaniambia Kate ana risk sana juu ajui ama hakumbuki yeye ako na nini zake tuputupu zake mingi, unaelewa? Nikamwambia ah, tuputupu zake, kwani ulikuwa unamrekodingi ukimkula? Akaniambia no, wacha nikuoneshe. Akanitumia view once. Peter alivyonitumia view once ilikuwa na, unaona hiyo view once ilikuwa na video mingi, zingine unaona mboro, zingine unaona mwingine ako bendova, zingine nikaona bibi huyu mtu mwenye Collins ameonyesha hapa, hiyo picha ya Collins ya bibi yake ilikuwa hapo. Mimi kwa akili yangu nilijua uju, sijui wife ya Collins, mi nilijua huyu ni Kate, unaelewa? Mi I knew that was Kate, but saizi vile Collins ameweka hiyo video hivi, hiyo screenshot, I'm like no, I saw this thing on Tuesday.
Yes.
Peter anajua hizo video zimeko wapi. Peter aseme ukweli. Mimi I'm not here for a lie. I say it to your face. Peter alikuja on Tuesday.
Haya.
Thank you.
Okay, thank you very much.
Did you take a screenshot of that view once by any chance?
Kolo, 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 unataka kuongeza kitu ama unataka Peter aingie big screen naye atueleze?
Cinderella, uko na hizo video na picture mpaka saa hii?
Yeah.
Once nikamwambia mimi sitaki zileak useme ni mimi niko nazo, but kwa hiyo one among those videos alituma za allegedly Kate, video ya bibi yako ilikuwa hapo. Mi nikajua huyo ni bibi ya Peter, sikujua ni bibi yako Collins. Ndio nimejua sasa
Na do you remember exactly the dates and the days?
That was on Tuesday.
That was on Tuesday. Okay. Panda hapa juu wewe kwa kizimba wewe. Baba Sinduma. Panda hapa kwa kizimba na tuna time mingi.
Haya. So Peter Kioi,
Eh.
Kelele lakini mtanisikiza.
K nani? Peter Kioi, Cinderella amesema ulimtumia video za sehemu za nyeti na moja kati ya hizo
Wewe
Unakuwa mama. Eh, ongea sasa, ongea.
stop calling me. Stop. Haya, tukaongea hata hiyo video call vizuri na akaniambia, nikamwambia Kate told her mom namtumia nudes. Akaniambia ni kama hauna, nikamwambia niko nazo. Na mimi wacha niwaambie kitu moja, kama ni kutuma hiyo V1 nilituma, that's number one, nilituma na ni kwa vile alitaka kujua kama niko nazo, lakini the same same screenshot nitakupostia ama nikutumie saa hii uone kama kuna picha ya bibi yako, juu naweza kuwa nimetoa wapi picha ya bibi yako, naweza kuwa nimetoa wapi?
Okay, unaweza nitumia, unitumie Cinderella confirm kama ni WhatsApp.
Haya, naweza kukutumia naweza kukutumia hata saa hii. Sema hi kwa WhatsApp yangu saa hii.
Ah, sijui namba yako ni namba gani?
0768
Ngoja kidogo.
516 314. Alafu namba 2 tuambie Kolo, kama story ilikuwa ni Liz ndiye anakuwa exposed, where were you a victim ukaja kuongea? Ujibu hiyo swali
Tulia Peter Kioi, tulia Peter Kioi, mimi sio fala na unyamaze kabisa.
Haya, tulia kwanza nikutumie.
Sawa sawa. Unyamaze kabisa. Usianze kuuliza maswali za ujinga hapa.
Tulia,
Haya, tulia Kolo, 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 tunaenda pole pole, tunaenda pole pole.
tulia kidogo,
Kolo, ingia big screen.
Oya, nimekutext WhatsApp haraka haraka nitumie hiyo screenshot.
Yes, haraka haraka.
tulia, wacha
No exchange of words.
Bwana, nitumie screenshot tafadhali.
nikutumie.
In the meantime, guys, it's about to go down.
I told you that this was an inside deal. Don King knew everything.
Ingia kwa big screen sasa, ingia kwa big screen. Wewe, Kolo.
Sasa ingekuwa nani Cinderella
It's about to go.
Msikilizaji, hujambo na karibu.
Guys, tap tap and share, tap tap and share, guys.
Same day na hiyo same day Peter Kioi was claiming kuna mtu amemtumia anamtumia 100K, sijui 40K. He was expecting cash.
Steve, weka nani, weka Cinderella kwa big screen. Tunataka tuone facial.
Chocha.
Lakini kumbe inbox mnanyonga hivi we.
We kunyonga ni paramount.
Mambo ni mob huko TikTok. We.
Mtu asiite
Alafu kila mtu ako na namba ya kila mtu Steve.
We know, guys, the reason,
Hey,
Na kila mtu anataka kuona matokeo ya kila mtu.
the reason, guys,
Holy cow.
Lakini kitu ya kwanza
the reason why tulieni, Rafmuli kidogo.
Okay.
The reason why nataka kuona hiyo screenshot na bado sitaiamini. Remember, you can delete an image within images, then you screenshot. So I want Cinderella. Me, I have no business with the image, but Cinderella will confirm to me whether the images surrounding the image, the focal point, there were images surrounding it, whether or not an image has been deleted in between. Number two.
Collins, hata wakati alituma nikamuuliza, Kwani uko na nudes zake ngapi? Zilikuwa vitu mingi, unaona? Unajua mtu anaweza kuwa na nudes yako at least mbili.
Number two, number two, Number two, I want Peter Kioi to confirm to me. Yesterday, he said kwa live ya Don King, when I was arrested, somebody slept with Liz. Mtu alilala na bibi yangu. I want Peter Kioi to confirm to me. Nani alilala na yeye? Okay? Number three, I want Peter Kioi to confirm to me that alikuwa anaongea nini na Don King, because I have a screenshot of their conversation akiambia Don King, "Cheza chini bro," na yeye ndiye alitext Don King pale, "Bro, Kolo is mad at who? Me." Mnakumbuka ako kalink nikikwambia hiyo message imenistua. Haya, Peter Kioi, wacha niangalie.
Yes.
Weka evidence, nimekutumia ya kwanza, nimekuambia ya kwanza nimekutumia ndio hiyo. Tafuta kama kuna video yako hapo na kama kuna mahali imekatwa.
Haya, wacha nitumie. No, mimi sijui, mimi sijui hizi vitu natumia Cinderella ndiye anajua.
Confirmation inaitwa na Sinde, Sinde, Sinde,
Let Cinderella confirm. Mimi hizi vitu sijui.
Sinde.
I don't know. Okay? I don't know.
Lying to people, that was not the screenshot ulinitumia. That is not the screenshot ulinitumia.
Describe it, describe it, Sinde, describe it.
He was sending me videos that are allegedly za Kate. Hakukuwa na naona picha ya Paulina hapo, naona no, it was not that one. It was not that one. Hii ilikuwa inaonyesha mboro msichana ako na matako ya yellow, mboro ni nyeusi, ingine ilikuwa alafu huyo hiyo picha ya bibi yako ilikuwa imesimama hapo. Sasa mimi nilijua huyo ni Kate. Juu mimi unajua sijui Kate vizuri na sijui bibi yako. That was not the screenshot ulinitumia.
Excuse me. Zote ziko hapo.
Obvious, guys, guys, obvious picha zikuja hivi zikiwa mingi.
No. Hata nimekuscreenshotia kutoka kwa gallery zote.
This is what I said. Tulia kidogo, tutaongea the whole day. Mtu akikutumia picha ikiwa hivi, okay?
Bro, hey, hebu wekeni hiyo yenye mnasema.
Peter Kioi, tulia man, tulia. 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 Tulia, I beg you, tulia.
Wala, fanya hivi, leteni evidence bana, leta simu hiyo hiyo nimekupigia na nimekutumia.
This was not Hebu ingia DM.
Peter, the point that Kolo is trying to make.
Kwanza screenshot alinitumia Magda, ngoja. Screenshot alinitumia Kate, hebu ingia DM nikudescribe kuma yako. My friend, it was showing her pussy very well.
Hey.
Okay, acha let me give my view on this. Kama alikuwa anatumia Cinderella screenshot akimwonyesha ako na nudes zangu, definitely lazima screenshot yenye anatuma ikuwe na hizo nudes. Juu haizi sema ati alikuwa anataka kutuma screenshot yote mzima.
True.
No, mi nasema point ya Kolo, kuna kitu Kolo amesema. Kolo amesema ukituma hiyo picha venye umetuma hizo screenshot, you can still go delete a picture and take a screenshot na
Exactly within the photos.
Yes.
isionekane because it's the gallery.
Oh, that's true. Yeah.
Sahii nikienda ni delete hiyo picha, if I
Wacha
Yeah.
take the screenshot, it's going to be missing. We need the
Yep.
Yes.
actual screenshot from that day.
haya, wacha niwatafutie hapa hapa screenshot zangu zote niwatumie tena right now.
Peter Kioi, unajua kuna kitu Peter Kioi haelewi.
No, remember you sent the photos, you don't send the screenshots. And you send some videos too.
Nani Raf Muli, kuna Peter Kioi haelewi.
Yes.
Peter Kioi haelewi kwamba hapa hakuna mtoto. Hiyo ndio kitu haelewi.
Yeah, one thing, yeah. Lakini
Hiyo tu ndio kitu haelewi. Angeelewa hiyo, this thing ought to have been dead on arrival.
Kwani Beri alishuka?
So nataka ajue nani alidinya Liz siku nilifungwa, because sio mara ya kwanza Peter Kioi kusema mtu alidinya Liz nikiwa kwa cell those 4 days. Mnakumbuka?
That is the following question now.
Kwa mali safi aliniambia the same nikiwa kwa guest Peter. Jana kwa Don King aliutter the exact words.
Kwa the Don.
So I want to know exactly nani alifanya nini. Number two, Peter Kioi, hata mimi niko na pictures and videos. I can just go in between these ones, I delete one, then I take a screenshot. So on matters I don't have the blah blah blah.
Exactly.
Cinderella sio mwende wazimu kukuja kuniambia aliona. How did Cinderella know Liz alivaa kitu ya white hapa hiyo siku? Mkichukua mkinipigia WhatsApp video call akiwa uchi. How did Cinderella knew?
Something is not adding up. Peter, you better yes.
Something is not adding up.
Mi naona
Cinderella,
Better come.
Peter ndio ule, unaona ule mtu mwenye mnasema huyo expose, huyo ni Peter mi naona.
Of course ni Peter Kioi, hata yeye anajua mimi namjua. Hata yeye anajua. And I knew it yesterday.
Cinderella,
Cinderella, kama Peter Kioi alikutumia, that means Peter Kioi ako nayo kwa WhatsApp yake.
Aende back WhatsApp.
Enye ametuma Gigi, enye ametuma si yenye alinitumia, enye ametumia Collins si yenye alinitumia. Enye alinitumia niliona vizuri Kate mpaka unakumbuka nilikwambia na huyu naye amefanya nini? Wacha tu niache hiyo comment. Gigi, hebu kuja WhatsApp. Peter, you did wrong bwana. It's bad.
So unajua mimi sasa muli nikikutumia kitu, of course itabaki kwa WhatsApp yangu.
Yes.
So Peter aende kwa WhatsApp pale penye alitumia Cinderella iko hapo.
No, view once yes, view once inaenda.
Viewers inaendaga both sides.
Yeah, both sides.
Yes. Okay.
So yeah, view once
Okay. While we are waiting for that, Peter, it doesn't take long.
The only way tunaweza jua ni screenshot.
Peter, we know you are editing. Anyway, wewe kwa big screen utueleze second question.
Yeah. Hiyo imeenda. Hiyo
Hiyo imeenda hiyo.
That one is gone.
That's all.
Hatutajua.
So the second question was, Peter Kioi, you claim that wakati Kolo alikuwa korokoroni, Liz walilala na mwanaume.
Yeah.
Tunataka tujue, we've been saying that for the longest. Tunataka tujue wazi wazi.
Yes. Nime Collins na back up WhatsApp yangu nikulete. Wacha nikuulize, mimi naweza kuwa nimetoa wapi nini video za Liz? Alafu nikwambie kitu ya pili, Collins, uligongewa na beshte yako Gifta, alikulwa ukweli, alikulwa. Period.
Nani huyo?
Nani alimkula? That is what we want to know.
Kwani nataka nikuambie mwenye anakulanga bibi yako, kama wewe umkuli, si wacha akuliwe na watu wengine.
Nani alimkataa kujua?
No, wewe sema bwana.
Peter, we are not here to exchange
Naharibu boma ya watu kwa nini?
Ukweli alikulwa.
Na nani?
Hadi alikulwa, what evidence, like ni nini ilifanya ujue?
What evidence do you have?
Aya, Peter,
Ni gifta mgani alikuwa Kenya that time?
Eh.
We are solving, guys, hebu kila mtu amute. We are solving a very sensitive issue. I told you since yesterday, it is a very sensitive issue. Sio chai, sio mboka, sio anything. Okay? There is a marriage here at stake. At stake. And perhaps somebody's life also at stake.
Fanya hivi, fanya hivi because wewe ndio unaongea sana.
Nikiongea unanyamaza. Peter, you know I know you are.
Sasa ongea ukweli.
Ah, nikiongea unanyamaza, bro.
Liz.
Zako. Sawa sawa. So what we want to know here going forward is nani alikula Liz when I was arrested? Because you want me, or in other words, inaweza kuwa ikuje ati maybe nichukie Liz ama niwache Liz for a rumor. We want to know it. That is why ikiharibika iharibike point blank. Si ama aje conversation ama aje my guests. Ikiharibika iharibike point blank. Right? With facts, not rumors. So sitaki ati yo mtu alimkula, manani alimkula. Ah ah. Sema Kolo nani Big Daddy alikula bibi yako tarehe 24 saa 7:30 kwa BNB za Roysambu ama kwako kwa nyumba. That is very important. Very, very important. Okay? Very, very important. Tunaelewana? Because obviously guys, sitaki niende niweke anga kwa mwanamke without a surety. Sawa. Number two, I know very well that the owner of those pseudo accounts is Peter. That one now I know. From my hata niliwaambia mwenyewe account ako wapi? Niliwaambia jana aje? Roysambu Utawala Kasarani. I told him asikuambia. So obviously I knew that was Peter Kioi, and that is why he texted Don King, mumeona messages, ati bro, Kolo is mad at me. What was the meaning of that message?
Alafu uoni analeta history ya bibi yako ati kudinywa na yeye ana divert story.
Ndio kupumbaza sasa, kwa sababu the only thing ameanza kusema leta leta nani hapa juu.
Hatutaki kujua bibi yako alidinywa, tunataka kufuata mada.
Magda, unaona hiyo message ya mwisho yenye Sonki alikuwa anasema eti hiyo ni handwriting ya Kioi. Hata vile niliambia best yangu that's Kioi definitely.
Yeah.
Yes.
Wow.
Okay.
Watu ni kama hamjanielewa. Among the videos ya kunionyesha kona video mingi za Kate, hiyo picha ya bibi ya Collins was there, my friend. Hiyo paka yenye amelala, si kuna moja huyo Kate sijui ni kama amelala chini, right? Alafu kuna ingine amevaa top ya black, then sijui kuna nini ya white amevaa, sijui kama ni shati ama kuna kitu amevaa huku juu.
Exactly, exact thing you are describing.
Yes, I saw it Tuesday, nini Tuesday. And that is wakati Collins amefungua kamera, I saw it and me I cannot hold back. Mimi nitasema.
Atupatie huyo gifter.
Haya, go ahead, Peter Kioi.
Kaseno unena ni gift aiba ulokinda ukinda Liz. No weta.
Muli na nani mngenyamaza.
Tulia kwanza wewe na wewe kwanza.
Tulia.
Twende to your point.
Sasa Muli ukiongea tutapata.
Ngoja. Hatubembelezi mtu.
Wacha niambie, wacha nyamaza Daddy.
Okay.
Nijitaona nyamazeni niseme kitu na nishuke na niende hata mnitusi. Kolo anajaribu kufukuza Liz blackmail ndio wanawake wa US wampende.
No, That was your plan.
Anataka kukaa maisha
That was your plan. I know you would say that after exposing Liz. So you go to hell. Because hebu acheni niwaulize, everybody mute. Mnakumbuka ile conversation ule scammer akitetea Liz? Ati Liz, you have to defend yourself. Mnakumbuka?
Yes.
Peter Kioi amesema, why am I defending? Why is Liz not defending herself? Mnanielewa?
The same
Sasa kama nyinyi wote ni watu wajanja, obvious mnasikia something is adding up. Peter, ule scammer alikuwa anaambia, oh,
Usifungue, kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo
lazima uende ujidefend. That is what the scammer kept telling Liz kwa messages that we showed. Okay? Right now, Peter Kioi is playing diversion tactics with a very wise man. Me. Hawezi na mimi bro. Ati yo unafukuza Liz, mimi naweza jibu familia yangu for a mere news.
Wait a minute, wait a minute. Kolo, Kolo.
And that thing is not even going to happen. Rafmuli kidogo. Peter Kioi, chukua hizo video za Liz, Don King, chukua hizo video za Liz, Jennifer, chukua hizo video za Liz, Boscan, chukua hizo video za Liz. Enda Thika Road post hapo kwa billboard. Enda Mombasa Road post. Enda pali popote upost. Sawa sawa. Because one cannot do anything here and then you come here to tell me nonsense. I know their tactics is wanataka kusema Kolo anataka kumaliza familia yake after wameexpose msichana wa mwenyewe. Unanielewa?
Mm-hmm.
So hamtakuja hapa kunichezea akili, and everybody mark you, Liz is not going anywhere. I don't care who fucked her. I don't care alinyonga na nani. I don't care baba ya nani alifanya nini. She is not going anywhere.
Yaani hapo hapo Kolo, hapo kwa kuwa F, hapo kwa kulala na yeye, hiyo nao ni uongo kwa sababu ameshindwa kuzungumza. Hiyo ni uongo.
Of course ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Kwani Cinderella mwanamke mkubwa ni mjinga? Akuja aseme Peter Kioi
Hebu toa moderators wote. Shukisha moderators wote. Wana kudisrespect.
Big Danani, focus, chill.
Shukisha wote.
Kwani Cinderella ni mjinga?
Ehe.
Me understand my ground. Collins, saizi nataka nikutumie kitu kwa WhatsApp. Those are among the things amekutumia. I'll mark all the videos I saw. That's not the same screenshot. Angekutumia exactly the one.
Haya, turudi kwa nini? Turudi kwa mada because diversion ndo spendi. Pale kwa nani? Kwa Don na Peter.
Hata mimi sija
Pale kwa Don na Peter.
Bibi ya mtu analala na mtu alafu ukiulizwa ni nani
Anatoroka.
Anatoroka.
Sawa. Kolo ni sawa, ulirekodi bibi yako na ukataka kumfukuza ni sawa. Hapo wapi huyo mwenye yeye anajua alilala na yeye?
Akuja jitetee.
Tulieni.
Hiyo ndio swali. Whether Peter is right or is wrong, none of our business. Aproduce huyo mtu alilala na bibi ya mtu. This is marriage life.
Yes.
We cannot entertain such stupidity. Hey, Kolo, you recorded your wife, bro. Alikuwa na record Kate kama ulikuwa na
Mnaweza mute
Wewe umerekodi hapa bibi yako hapa. Hata mimi nilikuwa na shindwa.
No, ile Kolo anajaribu kutoa comments, moderator anaregesha. Kolo, hata wewe umekalia na moderators wako na moderators wote wako ni maghasia.
Lakini Truth Watchdog, hiyo ni tabia gani? Alikuwa anaenda kutumia watu ndio nini ifanyike?
Hizo mavideo zako si tulizipata. Sasa juu anafanya hivyo, nako ka group kake kadogo kenye kako hapa kanaandika Peter is right. Kudhalilisha wanawake, wanawake ndio wako hapa busy kusema Peter is right.
Truth Watchdog. Truth Watchdog, wacha nikwambie hata kitu ingine.
Alikuwa na expect video zangu ziwekwe huku TikTok.
Nonsense.
Kate, wacha nikwambie, let me tell you, even huyu judge hapa yeye pia yeye, she's messy because why did she want to see your videos zako? Why did she unaitisha video?
No.
Nice.
No, that's wrong.
Nice. Wacha nikwambie
Cinderella hakupigia, muache mchezo. Cinderella hakupigia Kioi.
Kioi na siku
Sawa.
I know, but alikuwa uliitisha video ama how did yeye
What Steve is trying to ask, Steve, nakwambia you need to phrase your question correctly. Ilifika point gani hadi Kate nudes zake zikaanza kukufikia?
Magda. Magda. Peter Kioi amekuja hapa
Anajaribu kuwa explainia juu ako kwa on the seat, anatupa blames. Unasikia? Mimi siwezi pigia Peter Kioi of all the people ati namuuliza nudes za Kate. Unaelewa? Alikuwa anaongea na mimi kwa simu.
Okay, yeah, I get that point.
Alikuwa anaongea na mimi kwa simu. Akaniambia, unajua Kate anacheza na mimi, ni vile mimi siwezi, ni mambo mingi nimeshikilia. Unaelewa? Nikawa nampea advice. Akaniambia, unajua ningetaka kummaliza, nitaleta news zake. Nikamwambia news zake aje? Akaniambia, ah, unafikiri na kuchezea? Ngoja uone. Tulia tu hapo, ngoja uone, ngoja uone. Kidogo screenshot ikaingia. Steve Nice, hata kama unanichukia, mimi siwezi kuuliza nudes za nani Kate.
Yeah, no, I get it.
Cinderella, wacha niulize Kate kitu. Kate.
Niulize tu. Yeah?
Mama yako alikuwa ameshikwa.
Eh.
Hiyo siku Peter Kioi alinipigia akaniomba 5000, anahitaji 50,000 kutoa mama yako. Is that true?
That was a lie.
Hey.
Was that a lie?
Peter, nirudishie 5000 yangu.
Haki TikTok sijui tunaelekea wapi.
Gigidola, this is the truth. This guy calls me in the middle of the night.
Yes.
Tells me that he needs 10,000. Nikamwambia mimi siwezi toa 10,000 bro. Akaniambia mama ya Kate ameshikwa na Kate ananipigia kilia. Nikamwambia kama mwanaume bro, changamka, cheza chini. Mimi niko na 5000, tafuta hiyo ingine, fika huko kwa pale ameshikwa, ujue atatoka.
Haya, haya.
Aya, mlikuwa tulikuwa tumekaa hapa Collins, kuna mtu ako kwa WhatsApp yangu ya Kenya ananiambia nikuambie up, anataka kukuja kuleta kitu hapa.
Aya.
Mambo inaenda polepole.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani kwanza?
Ya, tafuta mtu anaitwa Muhati.
Usiweke big screen kwanza.
Tafuta mtu anaitwa Muhati.
Oh, ule Mwati ule senior
Ya, amekuwa akipanda panda hapa.
Ule senior counsel.
Amenicall.
Okay.
Mimi naweza shukishwa.
Daddy, pesa yangu ni kunywa pombe.
Unaweza shuka, me I don't need to stay up here. Unaweza
No, you can.